Rais mpya wa Marekani Joe Biden ameanza kutengua sera kadhaa muhimu za Donald Trump saa chache baada ya kuapishwa. Rais Biden tayari amesaini maagizo ya watendaji 15 yanayolenga kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona. Amri nyingine ni kubadilisha msimamo wa utawala wa Trump juu ya mabadiliko ya hali ya hewa na uhamiaji. Biden ameanza kufanya kazi katika ofisi ya Oval baada ya kuapishwa mapema Jumatano kama rais wa 46 wa Marekani. Kuapishwa kwa Biden kulikuwa na utofauti na nyakati zingine zozote kutokana na vizuizi vya maambukizi ya corona, na wachache walikuwepo kushuhudia viapo na sherehe. Donald Trump, ambaye bado hajakubali rasmi urais wa Biden, alikataa kuhudhuria hafla, badala yake alikuwa na sherehe zake binafsi katika makazi yake. Biden ameapa kuwa rais wa Marekani wote sambamba na kuwa rais anayefuata sheria na katika nchi, huku akizitaka jamii za kimataifa kuitegemea Marekani mpya. Watangulizi wake watatu waliohudhuria shughuli ya kuapishwa kwake, Barack Obama ambaye Bwana Biden alikuwa ni makamu wake wa rais kwa miaka 8, Bill Clinton na George W. Bush pamoja na aliyekuwa makamu wa rais wa Trump Mike Pence. Kamala Harris ameapishwa kama makamu rais wa Bwana Biden. Ni mwanamke wa kwanza mweusi kupata nafasi hiyo nchini Marekani. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa zaidi katika shughuli hiyo katika jengo la Capitol baada ya wafuasi wa Trump kuvamia Januari 6. Bwana Biden na mke wake Bi Jill Biden pamoja na Bi Harris na mume wake Doug walitembea kutoka katika makutano ya Pennsylvania mpaka ikulu ya Marekani wakiwasalimia marafiki na wafuasi wao. Katika sherehe za uapisho huo zilijumuisha maonyesho ya muziki. Lady Gaga aliimba wimbo wa taifa pamoja na Jennifer Lopez na Garth Brooks. Amanda Gorman ni mwanamashairi mdogo zaidi, alighani shairi lake katika shughuli hiyo. Katika tamasha la jioni katika mji wa kumbukumbu wa Lincoln ulitumbuizwa na Tom Hanks pamoja na Bruce, John Legend, John Bon Jovi, Justin Timberlake pamoja na Demi Lovato. Mfululizo wa hatua zitakazotekelezwa kukabiliana na janga la virusi vya corona ambalo limesababisha zaidi ya vifo 400,000 nchini Marekani. Kutakuwa na amri ya uvaaji wa barakoa na kukaa kwa umbali katika maeneo yote ya umma. Ofisi mpya itaweka mkakati wa kukabiliana na janga hilo la corona na kuanzia na hatua ya utawala wa Trump kuiondoa Marekani katika shirika la afya. Bomba lililofadhiliwa kibinafsi linalokadiriwa kugharimu karibu dola bilioni 8 itakayobeba malighafi za mafuta kutoka Alberta nchini Canada mpaka Nebraska. Barack Obama alipiga kura ya kuidhinisha muswada wa ujenzi wa bomba mnamo 2015, lakini uamuzi huo ulibatilishwa na Rais Trump. Kuhusu uhamiaji, Bwana Biden amebatilisha tangazo la dharura la utawala wa Trump ambalo lilisaidia kufadhili ujenzi wa ukuta kando ya mpaka wa Mexico na pia kumaliza marufuku ya kusafiri kwa nchi nyingi za Waislamu. Amri zingine zinahusu usawa wa kijinsia. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.